Kutoka Wajir, mtazamaji, tunachanganya guu hadi eneo la magharibi mwa Kenya ambapo baadhi ya wabunge katika eneo la magharibi wameitaka tume ya IEBC kusajili wapiga kura zaidi kabla ya uchaguzi mkuu ujao. Viongozi hao pia waliohimiza wakazi wa eneo hilo kujitokeza kwa wingi kujisajili kama wapiga kura. Khalid Abdullahi na maelezo zaidi.
Kinyang'anyiro cha mwaka 2022 kinaendelea kushika kasi huku tume huru ya uchaguzi na mipaka ikitarajiwa kuzindua kampeni ya kusajili wapiga kura zaidi. Viongozi kadhaa wa eneo la magharibi wameitaka tume ya IEBC kumakinika usajili huo. Wakiongozwa na mwakilishi wa kina mama kaunti ya Kakamega Elsie Muhanda, viongozi hao waliwahimiza wakazi wa eneo hilo kutumia fursa hiyo kujiandikisha kwa wingi.
Mimi nasihi wananchi wa Kakamega County, sasa hivi ni saa ya voter registration. Mtoke kwa wingi mujirejesti. Sisi Waluhya tunachekelewa ya kwamba sisi ni wengi, ikija kwa kura hatuna numbers. Wengine wanasema saa yote we have the numbers, na sisi tumezaa. Kwa hivyo mimi nasema ili tuheshimiwe, wananchi waende kwa register wafanye registration ya kura.
Naye mbunge wa Ikolomani Bernard Shinali aliwataka wabunge kubuni sheria ambayo itadhibiti bei za mafuta humo nchini.
Tunataka bei ya mafuta ijulikane, kwa sababu miezi 4 iliyopita mimi niliuliza bunge, kuna kitu wanaita hedging fund. Hedging fund inachukua shilingi 5 na senti 4 kwa kila lita ya petroli. Hiyo pesa inawekwa, inatakiwa itumiwe kuhakikisha ya kwamba mwananchi wa kawaida akifungua Januari mwaka anajua bei ya mafuta, na hiyo bei ikuwe hivyo mpaka mwaka ishe.
Khalid Abdullahi, Kurunzi Mashinani.